Able to be done, and this is why we were insisting that we have to work together. Hata hii flash ikipigwa hapa tujue hii maji inaenda.
Clients traveling to and from Nairobi, and it will also serve Port Reitz, Miritini, Changamwe West, Changamwe East, and Shimoni, and of course Mombasa Island. The last mile commuter rail service is anchored in the Kenya Railway Master Plan and aligned with Vision 2030 as a bottom-up economic transformation agenda. The master plan, Your Excellency, guides the modernization of our railway system from expanding commuter service in Nairobi and Mombasa to upgrading meter gauge line and integrating with the standard gauge railway. What you'll be helping us to launch today, Your Excellency, and we truly appreciate, is therefore a strategic masterpiece of a much larger network designed to connect cities, ports, markets, and communities. In line with the bottom-up economic transformation agenda, this speaks directly to the needs of ordinary Kenyans with respect to affordable transport for workers on that corridor. We've heard about the 50 shillings that Kenya Railways will be charging, reliable access, and a new opportunities for small businesses that thrive with mobility improvement. And we are aware of the residents around Miritini area in terms of coming in and out of the city being majorly small traders. By lowering transport costs and reducing travel time, we are putting money back in people's pockets and creating conditions for inclusive growth. The Mombasa Commuter Rail Service is a clear statement of what integration transport policy can achieve. It's about linking cities, fostering productivity, creating modern networks where every mode of transport complements the other. And by strengthening rail here at the coast, we are not only supporting urban mobility, but also reinforcing Kenya's role as a regional hub for trade, tourism, and logistics. This service, Your Excellency, will directly support port operation, reduce dependence on road transport, and reduce congestion. Most importantly, it demonstrates government commitment to ensuring that investment in infrastructure translates into real benefits for citizens, foster journey, safer travel, cleaner cities, and new opportunities for business. Your Excellency, the rail transport under your leadership is making great contributions to the economy. Commuter rail service is safe and is highly a subsidized social obligation in terms of passenger commuter service, and I encourage travelers to take advantage of this Mombasa Commuter Rail service. On behalf of the Ministry of Transport, I extend my gratitude to you for his leadership and support, Kenya Railways for dedication, and all the partners who made this possible. As we commission the Mombasa Commuter Rail Service, Your Excellency, today we reaffirm our commitment to building an integrated transport system as a ministry and work that works for all Kenyans and positions our nation in the region. Allow me to once again thank Mombasa leadership led by my brother Abdul Swamad for the real cooperation, coordination. I did sit with him over many times, tukakaa pamoja kujadiliana hiyo maneno. Amesema kwamba how do we move 5,000 people in and out of this station. My brother Badi Badi for really supporting us. We do appreciate the fact that we've had to move people out of the corridor around Miritini. I want to thank the residents along the corridor Miritini, Changamwe West, Changamwe East. We know tuliwasukuma kidogo, lakini pia niseme kwamba ile hela zenu 2.1 billion kwamba for compensation for Eastman, Your Excellency, we have released that money to National Land Commission. And I want to encourage our colleagues at the National Land Commission waharakishe kwamba watu wa hiyo eneo Miritini, Changamwe West and East wapate riziki yao for allowing us to be in that corridor. Allow me also to thank CRBC, the president is here with us for really taking time to come all the way from China, Mr. Wang Lijun, who traveled all the way to be here. Thank you so much for the great work you are doing for us. Your Excellency, when I visited the project last week to basically do the final reconnaissance ahead of today, I did agree with CRBC and Kenya Railways kwamba when you see the corridor, tumefyeka nyasi kidogo, tukajaribu kurembesha kidogo. Lakini, you know, when you travel in China, your cities are lined with flowers.
So as we enter this great city of Mombasa on this Mombasa commuter rail, we are working on beautifying the corridor. Ili kwamba as you arrive into Mombasa City, we want to see really a welcoming corridor for the people traveling to and fro. So there is a bit of work to be done in the beautification of the corridor to ensure that as you arrive to Mombasa City, it is looking beautiful. For my team from the ministry, Your Excellency, and Kenya Railways, Shukrani for the good work done. Let me now really thank all of us and allow me and put your hands together as I invite the Deputy President to come and make his remarks and invite the President. Asante sana. Thank you so much.
Haya, Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mombasa hoye! Leo sitauliza ile swali, lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa timu yetu ya siasa imekuwa kubwa. Zamani tulikuwa na Mvurya na Owen Baya pande moja na Mungatana na Aisha, lakini sasa kupitia juhudi za Mheshimiwa Rais, timu ya siasa hapa Pwani imekuwa kubwa. Tuko na Hassan Joho, tuko na Abdulswamad, tuko na wabunge Mama Zamzam na Machele, tuko pia vile vile na Fulangenge, tuko na Mwinyi Ruweida. Tumekuwa watu wengi sasa, kwa sababu boss umetukubalia sasa kuwa kwa juhudi zako na Mheshimiwa Raila, sasa tuko na timu kubwa hapa Pwani. We are negotiating with Hassan Joho kwa sababu mimi ni yule wa kuuliza kama ni fire si fire na kama ni noma si noma, lakini ile noma ilikuwa ya Hassan Joho. Sasa we are negotiating in the broad based spirit. Naweza mwachia Joho noma na mimi nibaki na fire. Mombasa hoye! Ni fire si fire, ni noma si noma. Mheshimiwa Rais, naomba unikubalie niseme mambo mawili. Ya kwanza, first of all, the contractor has done a good job. Let me ask the contractor to stand up. We clap for them. The contractor and your team. Let us clap for the CBRC and the whole team that has done this job. Makofi jamani kwa hawa contractors wetu. Thank you very much. God bless you. We appreciate you. Mheshimiwa Rais, mambo yangu ni mawili, yako yanakuanga matatu. Yangu ni mawili. Kwanza nishukuru vile umetusaidia tukapata hii facility ambaye ni ya reli ya watu wetu wa Mombasa, wale wako hapa town ya Mombasa kuweza kufika kwa SGR na kutembea within Mombasa. Mheshimiwa Rais, kama ulivyotuambia awali wakati ulikuwa unatutayarisha kukuja kuungana na wewe hapa, umetuambia ya kwamba ile kitu muhimu kwa wananchi kwa hii mambo yote ni vile gharama ya uchukuzi sasa imeshuka chini kutoka hapa Mombasa City CBD kwenda SGR Terminus, taxi 1,000, matatu 400, lakini train ni shilingi 50. Ni fire si fire? Rais, ni fire si fire? Ni noma si noma jameni? Kitu ya mwisho Rais, ili nikualike, ni hiyo nimesema ya kwamba kama kuna jambo kupitia kwako na Mungu akikusaidia, umesaidia taifa la Kenya kuondoa siasa mbovu ya ukabila, utengano na kushuku baina ya watu wetu hapa. Watu wanajishuku ama wanashuku wengine kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Mheshimiwa Rais, umetusaidia tuwe na taifa moja. We are grateful for helping Kenya to be a united country under God.
One nation, one people, and our ethnicities, our religions should not defeat the project of creating a united Kenya, na hiyo ndio inafanya hawa wananchi waseme two term, ama namna gani? Muko kwa two term? Mombasa muko kwa two term? Ni two term? Wacha niitishe harambee moja, nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee. Kwa hayo mengi, wacha tusimame tumkaribishe rais moja. Tupige makofi moja, mbili, tatu, nne. Asante.
Asanteni sana, tafadhali tuketi. Ndugu mawaziri, Mheshimiwa gavana wetu wa Mombasa, wabunge wa bunge la kitaifa, wabunge la bunge letu la kaunti, viongozi wote na wana Mombasa, hamjambo. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Basi niko hapa kwanza na taarifa kuhusu mkutano huu ambao tumefika hapa leo, alafu nitakuwa na machache ya kusema pale baadaye. Distinguished ladies and gentlemen, this morning we gather to launch a service that will significantly transform how people move in and out of the coastal city of Mombasa. The Mombasa Commuter Rail Service is a timely, vital solution to some of the city's most pressing challenges. For far too long, passengers commuting between the Mombasa Central Business District and the Standard Gauge Railway SGR terminus at Miritini have endured congestion, delays, and the burden of unreliable road traffic. With this new service, journeys will be faster, safer, and more predictable. It will cut commuter time between Mombasa and the SGR terminal, reduce road gridlocks, lower accidents and costs, and provide residents and visitors with a modern, affordable, and reliable transport and travel option. I am aware that the train will stop at Miritini, Changamwe West, Changamwe East, Shimanzi, Mazeras, and Mombasa CBD. By serving these vital routes, the service will decongest the city, enhance productivity, and make daily commuting easier for thousands of people. That is why today's commissioning is a landmark occasion for Mombasa, the coastal city, and the entire nation. Ladies and gentlemen, this event is also of great historical significance. Here at Kilometer Zero, the Kenya-Uganda Railway began nearly 130 years ago. From this very point, the so-called Lunatic Express carried the promise of modernization, trade and integration into the interior, reaching Kisumu, then known as Port Florence in 1901, and Kampala in 1931. Today, Kilometer Zero once again makes history as the place where modern Kenya's transport revolution begins again. For the first time since the commissioning of the SGR in 2017, passengers can start their journey in Mombasa town itself, seamlessly connecting to the Madaraka Express and beyond. The rehabilitation of the 13.8 kilometer meter gauge railway from kilometer zero to Miritini, together with the construction of the 2.8 kilometer link to the SGR, has finally closed a gap that separated the city of Mombasa and rail. Today, that gap is closed forever. This link matters because it provides the much needed fast and last mile connection for commuters, visitors, and tourists. With a daily capacity of up to 5,000 passengers, It will ease pressure on roads and enhance the commuting experience while making the Madaraka Express more accessible and convenient for all. Distinguished guests, efficient, safe, and sustainable transport is the backbone of a strong economy. By shifting more passengers from road to rail, we lower maintenance costs, cut emissions, and make our transport safer. We also strengthen Mombasa's position as a hub for trade and tourism, while reinforcing Kenya's role as the gateway to the East African Continental Free Trade Area, a market of 1.4 billion people. Let us also remember that rail is not only efficient, but it is also safe. With an average of 2.6 million people already using the Madaraka Express each year, this commuter link will boost passenger numbers, improve safety, and save lives by reducing road carnage. In the bigger picture, this project is part of our government's ambitious strategy to expand Kenya's rail network from Naivasha to Malaba through Kisumu and across the Lamu Port South Sudan Transport Corridor. The ultimate goal is clear: a Kenya and Africa seamlessly connected by safe, efficient, and sustainable rail. Ladies and gentlemen, the commissioning of the Mombasa Commuter Rail is more than a local convenience. It is a symbol of our past, a solution for our present, and a promise for the future. With this service, Kilometer Zero once again becomes the epicenter of Kenya's journey, not just the starting point of our history, but the launchpad of our modern economic destiny. And let me say this, nikizungumza kwa lugha yetu ya hapa. Kwanza nataka niwapongeze wananchi na wakazi wa Mombasa. Niseme shukrani nyingi. Shukrani nyingi kwa sababu yale mengi tulikubaliana na nyinyi. Kwanza tulisema Mombasa hii itakuwa ni mahali pa kufanyika biashara. My first commitment to the people of Mombasa was that we were going to reverse the decision that has been made to move rail services, to move port services from Mombasa to Nairobi. It was my first act when I got into office to reverse that decision, and today I can confidently say there is greater efficiency, there is increase in numbers in the efficient port of Mombasa. We have moved from 2012, we had the capacity and the numbers that moved through the port. Tulikuwa na TEUs 1.4 million. Today, 3 years later, the TEUs have moved from 1.4 million TEUs to now 2 million TEUs. And that is the reason why we are now expanding the port of Mombasa. I will be back here before the end of the year to start the expansion of the Mombasa port. The government of Kenya has committed another 41 billion shillings to expand the port of Mombasa so that we can make it much more efficient and we can make it bigger and better for those who are using the port of Mombasa. Kwa hivyo, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa sababu ya yale mambo yameendelea katika port yetu ya Mombasa, mzigo zaidi inazidi kupitia poti yetu ya Mombasa. Imeongezeka kutoka TEUs milioni 1.4 mpaka sasa imefika milioni 2. Na ndio sababu hiyo tunarudi hapa kabla ya Disemba kupanua poti ya Mombasa. Na serikali ya Kenya tumeweka shilingi bilioni 41 kuipanua poti yetu ya Mombasa, vijana wengi zaidi wapate ajira, mizigo nyingi iweze kupita poti yetu, na tuwe na efficiency na capacity kubwa ya kusongesha mambo ya biashara katika taifa letu na wale wote wanaotumia port yetu ya Mombasa. Leo basi tumefika hapa kwa sababu wananchi wa Mombasa walituuliza Ya kwamba wanatumia pesa nyingi kwenda Miritini pale kwa terminus ya SGR. Mtu anatoka Nairobi anatumia masaa 5 ama 6, alafu akifika hapa Mombasa terminus anatumia masaa mengine 2 kufika hapa Mombasa mainland. Ndio tukasema tutatengeneza hii section ya kilomita 14, na mimi nafurahi leo ya kwamba sasa itawezekana kwa wana Mombasa, wafanyibiashara, watu wa hapa pamoja na watalii waweze kufika kwa terminus ya SGR na wafike hapa Mombasa mainland bila ya kuhangaishwa na mambo ya traffic. Pia ninyi kama wananchi wa Mombasa mlitueleza ya kwamba ni bei ghali, kama ni matatu 300 400, kama ni taxi ni shilingi 800 1,000. Lakini kwa sasa bei ya kutoka hapa CBD kilomita 0 hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50. Na mimi pia nataka niwaeleze wana Mombasa ya kwamba mbali na kuunganisha sehemu hii na terminus ya SGR, vile vile nimeeleza waziri na Railways waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. Tuko na kilomita karibu 35, kwa sababu pale Dongo Kundu pia niliwaeleza watu wa Mombasa, tumeongea miaka nenda miaka rudi kuhusu mambo ya Special Economic Zone ya Dongo Kundu, lakini jana nilikuwa na ndugu zetu waegezaji, watu wa Afri Exim Bank, kampuni ya Arise. Tumeanza jana kule Vipingo na sasa tuko na pesa shilingi milioni 500 dola ya Marekani ama shilingi bilioni 65 za Kenya kutengeneza Special Economic Zone ya Vipingo, kutengeneza Special Economic Zone ya Dongo Kundu na kutengeneza Special Economic Zone ya kule Mombasa. That is just for matters infrastructure. We are going to invest more with our friends as we make the port of Mombasa much more efficient, as we make the county of Kilifi, Mombasa, Lamu, and the entire coast province a source of serious economic activity so that we can employ more young people, create more wealth, drive our economy, and elevate our country to new status. Kwa hivyo mimi nitarudi hapa mambo mawili kabla ya Disemba. Nitarudi hapa kwa mambo ya Dongo Kundu kuja kuanzisha rasmi ujenzi wa Special Economic Zone ya Dongo Kundu, na nitakuja hapa ili tuweze kupanua port yetu ya Mombasa. Kwa sababu ndugu zangu watu wa Mombasa, Kenya haiwezi kubadilishwa kwa maneno matupu ama kwa matusi ama hekaya za Abunuwasi. Kenya itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo bwana. SGR hii mnayoona hapa leo tumefikisha hapa CBD reli ili kupunguza msongamano wa magari, kurahisisha usafiri na kupunguza gharama kwa wananchi kusafiri kutoka Changamwe, Miritini, Mazeras, kule Shimanzi, all the way mpaka wafike hapa CBD. That is the kind of efficiency we want to create in our economy, because that is how we are going to move this country to the next level in matters development. Vile vile, mbali na mambo ya reli, mbali na mambo ya Dongo Kundu, vile vile tuko na barabara nyingi ambazo tunatengeneza hapa Mombasa. Mombasa is among the counties, aside from what we are doing in Kilifi and Kwale, it is among the counties we are investing heavy on matters infrastructure. Nyinyi mnajua barabara hii ya kutoka hapa Mombasa mainland kwenda mpaka Jomvu pale pale tumefikisha hapo, imekamilika. Sasa tunaendesha ile kutoka Jomvu mpaka Mazeras.
The commitment I want to make to you is that we have committed enough resources. Tumeweka pesa ya kutosha kukamilisha section ya kutoka Jomvu mpaka kule Mazeras ama Mariakani. Vile vile mnajua tulijenga ile barabara ya kutoka Miritini mpaka Mwache na tukajenga ile barabara ya kutoka Mteza mpaka Kibundani. Sasa pale sections ambazo zimebakia mwaka huu tumeweka pesa kwa budget yetu shilingi bilioni 4.7, 4.4, 4.7 billion shillings have been committed to complete and to work on the roads in Mombasa County. Nyinyi mnaona ile kazi inaendelea kutoka hapo Nyali Bridge kwenda mpaka Mtwapa. Mumeiona hamjaiona? Kutoka Mtwapa tunaweka pale daraja mpya na kazi ya kujenga hiyo daraja imeanza. Vile vile kutoka Mtwapa mpaka kwa Kashengo tumetengeneza dual carriageway, na kutoka kule kwa Kashengo tunaisukuma mpaka itafika Kilifi yenyewe kupanua ile barabara, kwa sababu pale katika Vipingo Special Economic Zone pale tunajenga hiyo Special Economic Zone, in the next 2 years it will be ready, na tunataka iwe inaweza kuajiri vijana ya zaidi ya 30,000, kwa sababu ni kazi yetu kama Wakenya kupanga vile vijana wetu watapangiwa ajira, ndio tuweze kuzalisha uchumi, tuweze kuondoa umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Na mimi nataka vile vile niwaeleze bana, katika harakati hii yote ambayo tunafanya, vile vile tunataka tuhakikishe ya kwamba wakati tunasonga mbele hatuachi wananchi wetu nyuma, na ndio sababu tuko na mfumo mpya wa mambo ya afya. Na mimi nataka nimshukuru gavana wenu na kaunti ya Mombasa. Pale nyuma mambo ya matibabu yalikuwa ni kama ni starehe ya wale watu wako na uwezo na matajiri kulipa. Safari hii tumesema vile katiba ya Kenya inavyosema, afya sio starehe tena ya matajiri, sio haki ya wale wako na uwezo na pesa. Afya ni haki ya kila Mkenya, hata yule wa chini. Ijumaa hii tutakuwa tunawalipia wale watu ambao hawana uwezo wa kulipa mambo ya afya. Serikali ya Kenya, vile niliwaeleza, tutaanza kuwalipia kuanzia Ijumaa hii, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, aziuze mali yake, aziuze ploti yake, aziuze shamba yake, aziuze ng'ombe yake, aende nyumbani, kwa sababu sote mbele ya katiba ya Kenya sisi wote ni sawa. Na nasema hapa Mombasa ndio county number 1 kwa mambo ya afya. Hii Mombasa County, kwa wale wa Kenya milioni 27 waliojisajili, watu wa hapa Mombasa ni karibu 800,000. Nasema pongezi watu wa Mombasa. Na tumekubaliana na kaunti zetu zote ya kwamba mwananchi akienda hospitalini atibiwe, apatiwe dawa, adungwe sindano kama ni wa kudungwa sindano, lakini aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya imetoa pesa ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa, na kama kuna hospitali inalipisha wananchi, tunataka tuelezwe, ndio tujukue wale ambao wanafanya kazi hiyo tuwapeleke jela. Mombasa ni sawa, si sawa bwana? Ni sawa, si sawa? Pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba katika mpango wetu huu na katika kule kupanga ajira ya vijana, vile vile tulikubaliana ya kwamba tutapanga mambo ya physical development of infrastructure. Tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels, tuhakikisha kwamba tunajenga special economic zones, ndio ajira zaidi ipatikane kwa vijana wetu. Hapa Mombasa tumetumia pesa ya serikali na katika mipango yetu tuko na shilingi bilioni 24 ya affordable housing, ya markets na ya hostels ya Mombasa County.
Na leo mimi naenda kufanya inspection ya some of our projects, the one we are doing. Tunataka kuwatoa wananchi wa taifa letu la Kenya kutoka vitongoji duni, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima, barabara hamna, tuwapeleke katika makao ya kisasa, kwa sababu that is the provision of section 43 of the Constitution makes a demand on the government of Kenya to make sure that citizens are living in decent, habitable conditions and housing. Ndugu zangu watu wa Mombasa hoye! Tunakubaliana? Munasema tuendelee ama tuendelee jameni? Tuendelee. Na ndio sababu tumekubaliana, ndugu watu wa Mombasa, tumekubaliana ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko haina nafasi tena katika serikali na katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeungana. Tunaelewana? Ndio tumeunganisha tukawa na serikali ya broad-based ambayo inawajumuisha Wakenya wote, kwa sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze. Sikizeni my friends. Sikizeni. Kuna wale hawana imani na taifa letu. Kuna wachache ambao hawana imani na taifa letu, hawana imani na uwezo wetu, hawana imani na mipango yetu. Mimi ninawaeleza wale, please, mtupatie nafasi. Wacheni mambo ya kutukana na kudharau taifa letu. Hatuna taifa lingine, na hii taifa letu la Kenya, tukifanya kazi kwa pamoja tunaweza kuondoa taifa letu la Kenya kutoka kwa yale mipango ya third world. Tunaweza kuisukuma nchi hii wakati tukiishi hivi tukiwa hai, tuipeleke mpaka first world, kwa sababu inawezekana. Wengine wamefanya, Kenya inawezekana, na tutaifanya tukiungana pamoja. Mombasa hoye! Mombasa hoye! And I want to say, when I am in this beautiful old city of Mombasa, that as citizens of this country, we must believe in ourselves. We must believe in our country. We must believe in our ability. And it is possible for us to move Kenya from where it is, working together, eliminating tribalism, removing division, making sure that we are united. We can lift our country from being a third world country to a first world country in our generation. And that is why I want to say without fear of any contradiction that Kenya is going to succeed, and we are going to ashame the enemies of our nation, because together we are going to stand united. Our transformation in the food security sector is happening. We are growing more food. We have more maize. We have more wheat. We have more sugar. We have more tea. We have more coffee. Our farmers are doing well. We are elevating our infrastructure through roads. We are committing close to 300 billion shillings to do our roads. We are committing resources to elevate our health. We are committing resources in our housing program, locally mobilized resources. And I want to say I have confidence In the future of this nation. We can do it. When others did it, we can do it as Kenya. And I want to ask every citizen, we can stand together, ignore the naysayers, ignore those who are negative, ignore the people who have no plan, kwa sababu wale ndugu zetu wengine ambao wanatuongelesha pang'ang'a na porojo na hekaya za Abunuwasi hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hata akili hawana. Ndugu Mombasa hoye! And with those remarks, I am proud to declare the Mombasa Commuter Rail Service open for operation. Thank you very much and God bless you.
Tumpongeze Mheshimiwa Rais anapoenda sasa kuchukua tiketi rasmi.